Kampeni ya Mtu ni Afya ni kampeni kubwa, na ili uweze kuona ukubwa wa kampeni hii, hebu angalia hapa Longido, kampeni ambavyo imesubiriwa. Mkuu wa wilaya ya Longido ameamua kuwaita wenye viti wa vijiji vyote vya wilaya nzima, wenye viti wa vitongoji vyote wilaya nzima. Akasema wao wameamua kufanya kweli na hawataki kubaki nyuma. Wakasema balozi wa kampeni na timu ya kampeni, ujumbe wako sitaki uende kwa kuhamahama, njoo uzungumze nao wote. Kwa hiyo twende ndani hapa ukakutane na jamii ya wafugaji, jamii ambayo watu wengi wanaizungumzia kama jamii ambayo imegoma kubadilika, lakini twende ukaona matokeo ya kampeni ya Mtu ni Afya. Wote wameamua kufanya kweli na wamesema hawatabaki nyuma.
Umepata nafasi na vijiji viko zaidi ya 4,000, lakini leo umepata nafasi katika Tanzania hii, umekuja Longido, umekutana na wenye viti wote. Tuna vijiji 51, wote wako hapa. Tuna vitongoji 176, wote wako hapa, haijawahi kutokea. Lakini kamati ya usalama umekutana nao, wala hukuniambia kama unakuja, lakini umekutana naye. Mwenyekiti wa halmashauri umemkuta hapa, baadhi ya madiwani wako hapa, lakini mwenyekiti wa chama yuko hapa na katibu wa chama tawala yuko hapa. Umepata nafasi ya kukutana na hao, na kwa mpango wako wa Mtu ni Afya, hapa ndio mahali pake. Maana yake wewe ni salamu zako, wewe ni ushauri wako kwetu, wewe namna unavyoona ukazungumza na sie, tunakupa nafasi utusalimie. Najua una mambo mengi unafanya.
Nimefanya kampeni hii nchi nzima, wilaya na halmashauri zote Tanzania, zote Tanzania. Na hata tulipokwenda kwenye hii awamu ya pili, kampeni ya usafi wa mazingira, kampeni inayojulikana kama Mtu ni Afya, fanya kweli usibaki nyuma. Naomba kwa kunisaidia, nikisema mtu ni afya, wote tujibu fanya kweli usibaki nyuma. Wote, mtu ni afya, fanya kweli usibaki nyuma. Naomba huku tunanyosha mikono kwamba sisi Longido tunakwenda kufanya kweli. Mtu ni afya, fanya kweli usibaki nyuma. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wa chama na serikali,
Mimi nimetoa kazi ya kuzunguka nchi nzima na huu ni mkoa wangu wa 25. Leo nimesimama hapa, mkoa wangu wa 25, tunakwenda kuzungumza kwenye maeneo 9. Hili ni lango kuu. Longido ndio kitovu kama mlivyosikia.
Lakini kwa sababu ya afya kuna maeneo 9 anayaangalia. Je, watu wale wanaugua magonjwa ya matumbo, watu wale wanaugua magonjwa ya kuhara, watu wale wanaugua magonjwa ya aibu. Na ili ugue magonjwa haya dhalili, magonjwa ya kudhalilisha, ni lazima uwe umekula kinyesi. Na ili uwe umekula kinyesi, ina maana labda hauna choo bora, au hauna choo kabisa, au umekunywa maji ambayo sio safi na salama. Wanakuja kwenye zahanati na hospitali zetu, wanaangalia takwimu, magonjwa ya matumbo vipi, magonjwa ya kuhara, wanaangalia maji. Lakini wanaangalia swala zima la utunzaji wa mazingira likoje. Kwa hiyo kazi yangu nimekuja kuwakumbusha kila mmoja wetu, twendeni tukaimarishe afya.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.